Ya, umesema CCM waandamane maana wao ndio wapinzani. Hebu jaribu kuifafanua kidogo nielewe.
Hapa Moshi tunasema tayari pamekombolewa kwa sababu Chadema ndio tunatawala na serikali tunataka ielewe hivyo. Tuna run the council, sera tuna run nayo council ni sera ya Chadema, sio sera ya CCM. Na maendeleo tunayalete Moshi kwa sasa hivi ni Chadema ndio tumeleta haya maendeleo. Haya maendeleo CCM hawezi kuendelea kujivunia ati wao ndio walileta haya maeneo. Hapana, maendeleo haya ni yameletwa na sera ya Chadema ambao ndio tuko kwenye madaraka. Ukisema wanalalamika, kwa nini maandamano Tanzania? Ndesamburo mnakuja kuleta maandamano Sumbawanga, Mtwara na wapi? Kwa nini hamleti Moshi? Hivi tutalete maandamano Moshi kwa sababu ipi? Moshi tumekwisha jikomboa. Watu watakiwa kulalamika na wanaotakiwa waandamane ni CCM ambao ni wanaharakati Moshi. Sisi ni watawala, hatuwezi kufanya maandamano Moshi.
Nasikia ulizungumza hata jana kwenye mkutano hilo, na wananchi walilipokeaje?
Nimelizungumza na wananchi walijua na wakaelewa ya kwa kumbe wao already liberated, wako huru sasa Moshi, hawako ndani ya makucha ya CCM tena.
Ukilinganisha Chadema iliyo Moshi na Chadema iliyo Arusha, unaona tofauti gani?
Chadema ya Arusha bado ni wanaharakati kwa sababu wanataka kuukomboa mji wa Arusha. Ni tofauti na Moshi. Moshi sisi tunatawala. Hivi mnataka tulete vurugu hapa Moshi tuharibu maendeleo yetu?
Sasa unaweza kusimulia kidogo hatua mlizozipitia mpaka kufikia hapa pa kujiita watawala?
Ilinichukua muda kweli na ilikuwa ni ngumu sana, na niliweza kufikia utawala wa Moshi baada ya kuzungumza na wananchi kwa muda mrefu. Nilipokuwa mbunge mwaka wa 2010 niliwaambia wananchi, kama mbunge peke yangu bila council siwezi kuleta mabadiliko yoyote, kwa kuwa sauti yangu kwenye council ni ndogo.
Na 2000 na mwaka 2000.
2000 nilipoingia bungeni nikawaambia sitaweza kuwasaidia.
Ndio, ndio,
Mwaka wa 2005 nikaendelea kuwaambia nipeni madiwani wa kutosha ili nilete mabadiliko Moshi, lakini hawakuelewa, hawakunipa. Na mimi nikiwa peke yangu kwenye council, bila council, bila kuwa na meya, ni vigumu sana kuleta mabadiliko katika council. Mwaka 2010 baada ya kuwaambia wananchi wakanielewa na wakajua chama cha Chadema kinataka kufanya nini, wakanipa madiwani wa kutosha.
ndio.
Katika madiwani wa kuchaguliwa 21 niliweza kupewa madiwani 17, CCM wakabakia na madiwani 4. Na sasa naiendesha Moshi na meya ni wa Moshi, na kwa kipindi cha miaka miwili watu wameona tofauti kubwa juu ya maendeleo ya Moshi.
Mmefanya nini na nini?
Tumeweza kujenga barabara, ukipita Moshi sasa barabara zina lami. Tumeweza kwenda mpaka TIB Investment Bank, tumeweza kuenda, tuna mchakato ambao sasa karibu utakwisha, tutajenga bus stop ambayo itakuwa ni mfano katika East Africa. Tunakopa almost 20 billion ambayo itajenga bus stop ambayo ni mfano katika Afrika. Tumekwenda tunaomba vile vile, tunataka kujenga soko la Mbuyuni vile vile, tuko kwenye mchakato wa kutafuta pesa tuweze kujenga, na tumeweza kudhibiti wamachinga katika mji wa Moshi. Wanafanya biashara zao katikati mjini, lakini hakuna uchafu bado. Kwa miaka yote ambayo tumekuwa tunatawala, mji wa Moshi umeendelea kuwa ni ndio msafi kuliko miji yote katika Tanzania, na bado machinga wakiwa wako mjini.
Mm.
Kwa hiyo wamachinga sio wachafu. Watu wasifikiria wamachinga ni wachafu, hapana. Ni utaratibu tu na mpangilio.
Ya maana zamani tulijua Musoma was the cleanest city. Siku hizi watu wanazungumza Moshi.
Moshi tunachukua
Mmefanya nini kuisafisha kiasi hiki?
kueducate watu wakaelewa. Moshi huwezi kutema mate barabarani, huwezi kutupa karatasi barabarani.
Tumewekeza katika elimu watu wakajua na kuweka sheria nzito za kuzuia watu na kuwafanya wakajua sheria hizi na madhara yake.
Sawa sawa. Okay. Nimesikia unafanya mikutano sasa hivi kwenye jimbo lako. Ni mikutano ya nini? Unalenga wapi? Una ujumbe gani?
Ninalenga kuwaelimisha watu wajue kwa kipindi ambacho miaka 2 sasa, nusu ya kipindi changu cha ubunge kimefika, waelewe tumefanya nini na tunataka kufanya nini kwa kipindi kilichoendelea. Maanake bila wao kuona kilichofanyika, wakompare na kipindi cha miaka 50 cha CCM, hawataweza kuelewa tofauti ni nini.
Okay. Na hali ya kisiasa ikoje sasa hivi Moshi?
Mimi sina wasiwasi. Kwa Moshi CCM ni dominant, bado ndiyo chama kinachoongoza. Tunaona Chadema ndio chama kinachoongoza.
Chadema.
CCM bado ni chama cha upinzani tu. Hawawezi, hata kama wafanye nini, hawawezi kuchukua jimbo la Moshi la ubunge wala kuchukua council.
Kuna watu wanasema umekuwa unashinda kwa nguvu binafsi, kwa hiyo Moshi ni ya Ndesamburo, sio ya Chadema. Unalizungumziaje hili?
Hilo si kweli. Mimi nilishinda kama mbunge. Madiwani 17 walishindaje? Kwani wale madiwani ni Ndesamburo?
Na wengine wanasema kwamba unakaribia kustaafu siasa. Ni kweli?
Sio kweli. Sijawahi kutamka kuwa na staafu.
Ndio.
Bado nina nguvu zangu na Mungu akiniweka hai mpaka nikafika 2015 nitapima kama nisimame au nisisimame.
Sawa sawa. Kuna mambo gani ambayo ukiyataja hayo unaona ndiyo achievement zako za ubunge wako hapa Moshi?
In way of development.
Yeah.
Unajua wananchi wanatazamia nini? Ni kweli nilikuwa nimejikita sana katika kuboresha afya, lakini nimekuwa frustrated sana na system ya serikali. Niliweza kuleta gari ambulance nikaweka Mawenzi, serikali imeliondoa, limekuwa parked mpaka sasa halifanyi kazi. Nilikanunua ambulance nyingine kwa ajili ya kuhudumia hospitali za kawaida, nalo vile vile limekuwa parked, halifanyi kazi. Kwa hiyo katika mambo ya afya nimekuwa frustrated sana.
Okay.
Katika mambo ya shule tumejitahidi, binafsi nimewekeza sana katika shule. Katika kila primary school utakayokwenda hapa Moshi lazima utakuta kuna nguvu zangu, aidha nimejenga darasa moja au mawili, nimekarabati hili. Katika kila primary school utakayokwenda hapa Moshi
Ndio.
utakuta nimejaribu kuweka. Unapokuja, nimejaribu vile vile katika kulete maendeleo. Tuna matatizo ya masoko. Tukasema ili tuweze kupata mapato makubwa, nikazungumza na mkurugenzi. Nina eneo kubwa sana katika kata ya Kiboriloni ambayo tunataka tufanye soko, kwa sababu soko lililokuwepo eneo lilikuwa dogo, lakini amekuwa anapinga, amekataa for the last 2 years, na tumeshindwa kupata lile soko kwa sababu za kijinga tu. Hakuna sababu yote ya msingi ya kukataa.
Nani anakataa?
Ni mkurugenzi. Ndio maana yake nilifika mahali mpaka nikasema jamani, nibadilisheni huyu mkurugenzi, kwa sababu
Sasa anakataaje wakati mna majority ya madiwani? Anapata wapi nguvu ya kukataa?
of course tumekwisha pitisha maazimio katika council ya kuhamisha soko na kulipeleka Kiboriloni, lakini yeye kama akiwa ni mtendaji mkuu amekataa kuimplement.
Ndio.
Lakini kama council tumekwisha pitisha resolution, lakini anataka tulete vurugu ili wavunje, tuambiwe ni Chadema ni wavurugaji, Waweze kuja kuleta ile, wavunje kamati, wavunje baraza, waweke ile wanaita nini, serikali iunde kamati ya kurun council. Na sisi tukaliona hilo tukanyamaza, tukaacha.
Hakuna kanuni inayowapa nyinyi mamlaka ya kumfukuza kazi?
Ziko kanuni za kufuata na tumefuata, tumeandika barua mpaka TAMISEMI, na sio TAMISEMI tu, mpaka mimi mwenyewe nimelizungumza bungeni mbele ya waziri mkuu, nikamwambia matatizo ya huyu mama na jinsi anavyorudisha nyuma maendeleo ya Moshi.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa kuwa ni mtu wao, wanatakiwa anatekeleza sera zao za kutaka kutugandamiza, wamemweka sasa, na hatutaki kuleta vurugu.
Ndio.
Tungetaka kuleta vurugu, tungemfungia mlango akatoka, lakini tutawapa nafasi maadui wetu wafanye wanayoyataka.
Ndio. Eneo la uwekezaji, kuna kipindi nilisikia umeanzisha kiwanda cha machozi ya simba.
Nacho kiwanda cha maji, ni kiwanda kikubwa sana ambacho nime invest over 2 billion shillings ambacho mpaka sasa kina produce na kina wafanyakazi wengi. Kwa hiyo ni ya, kiwanda cha maji na kiwanda cha pombe kali.
Maji. Haya maji yanaitwaje?
Moshi Water.
Okay.
Yapo kila mahali sasa.
Kwa kina supply, kinatoa ajira, kina
Kina supply maji Arusha, Moshi, Singida. I'm going to Mwanza sasa mpaka Musoma.
Hii pombe kali unaweza kufafanua kidogo ikoje?
Ni kama ni konyagi.
Ndio.
Ni konyagi.
Msukumo wa kuinvest kwenye konyagi uliupata wapi?
Actually nilipoanzisha, nia yangu ilikuwa kuondoa ile pombe ya hii msaranga wanaita nini, macho,
Hii ya kienyeji.
pombe ya kienyeji, niweze kuleta, maana nilete mtambo ambao unaweza kufilter ile pombe chafu, alafu ukaweza kuproduce pombe nzuri ambayo watu wangeweza kunywa kwa bei nafuu.
Ndio.
Lakini cost ya production kwa sasa hivi jinsi ilivyo, sijaweza, kwa kuwa sijaweza kuproduce, sijaweza kupata watu ambao wanaweza kuniletea raw material, yani hiyo pombe ya kutosha kufanya kile kitu.
Mm. Mm.
Lakini target yangu ni kukusanya pombe chafu yote nilete katika kiwanda, iwe filtered, iwekwe katika standard, alafu ni supply ili watu waweze kunywa pombe safi.
Okay. Kwa hiyo ni aina fulani tu ya hiyo pombe chafu au unaweza ukaletea kutoka mikoa mingine kama Arusha, Manyara, Singida, Dodoma?
Oh, of course kila mtu yeyote atakayeweza kuleta, by the time nikishakuwa ready, hata wangeleta kutoka Dar es Salaam nitapokea.
Mm. Umeshaanza kuzalisha?
Of course nitazalisha.
Okay. Impact yake mpaka sasa hivi ikoje kwa jamii ya watu wa Moshi?
No, ni nzuri. Ni nzuri.
Okay.
Na wameipokea vizuri sana.
Mbali na hayo, kuna changamoto gani unazipata ambazo kama mwanasiasa, mbunge, mfanyabiashara?
Kama mwanasiasa siwezi kulalamika kwa sababu sisi tunatawala Moshi.
Ndio.
Mimi sio mwanaharakati tena, sisi tunatawala. Kwa hiyo nikilalamika nitakuwa najidanganya. Kuwa tuna matatizo kwa sababu system ya nchi hii ilivyo, unajua kuna katika utawala kuna wananchi, kuna viongozi waliochaguliwa na wananchi ambao wanafanya maamuzi, alafu kuna viongozi waliochaguliwa na rais ambao vile vile wana play role yao.
Mm. Ndio. Mm.
Role yao ni kutuzuia sisi tusifanye kazi. Unakuta kuna mkuu wa mkoa, kuna mkuu wa wilaya, kuna mkurugenzi.
Wilaya.
Hawa wote ni appointee wa rais na wanasave rais badala ya kutusave wananchi. Sisi tumechaguliwa na wananchi. Tunapotetea wananchi, kwa mfano manispaa ya Moshi tuliamua tukaweka pembeni, tukatenga tangu mwaka wa 2001 milioni 200 za kusaidia watoto wa sekondari, baba zao maskini hawawezi kulipa shilingi 20,000.
Mm.
Mpaka leo hivi mkurugenzi amekataa, akasema sera ya CCM sio kulipia watoto. Hata mwaka uliofuatia na hata mwaka huu tunatenga hizo pesa, mkurugenzi kwa sababu ni appointee wa rais anakataa. Kwa hiyo ni kitu kimoja hapo ambayo nadhani katika katiba tunayoitengeneza sasa tuangalie namna ya ku match haya madaraka ya watu wawili.
The executive ambao ni appointed by the president na watu wanaochaguliwa na wananchi. Kwa kweli ni matatizo makubwa. Allegiance yao ni kwa rais badala ya kuwa kwa wananchi.
Lakini kitu Tarime
Walifanya.
walikumbana nayo, wakalazimisha wakafanya, na baadaye CCM ilipokuja kuchukua jimbo ikafuta. Msingejifunza Tarime walifanya nini kidogo wakaweza kupitisha hizo hela?
Unajua wakati ule Tarime walipofanya, waliweza kutumia nguvu na hata kumfungia mkurugenzi, lakini sisi tunajua tukitumia hiyo, yaliyotokea Mwanza yatakuja Moshi, watavunja baraza. Unaona matatizo yaliyotokea Mwanza, hatutaki yaje Moshi, na kitu wametegea ni hicho.
Okay. Kwa hiyo mnaogopa wanatumia ili mfanye zogo wafanye mambo yao.
Wafanye mambo yao, lakini si unaliona hilo.
Hapa mjini wanakuita Ndesa Pesa. Na wewe nimekusikia mara kadhaa ukijiita Ndesa Pesa. Hii ina maana gani?
Ina maana mimi nina pesa. Sina pesa bana. Mimi nina pesa, sijawahi kuwa fisadi, ni pesa nilizotafuta tangu mwaka wa 70 nimekuwa nifanya biashara. Kama ningekuwa sina pesa singeweza kutoa helikopta inasaidia Chadema katika election. Natoa bure.
Ndio.
Kwa hiyo wananchi walipoona naweza kufanya michango hiyo, nimejenga shule hapa, nimejenga madarasa, nimefanya nini? Bila pesa nitajenga? Mimi ni mfanya biashara bana.
Ndio. Kuelekea 2015 unazionaje siasa za Tanzania?
Mimi nadhani Chadema ijipange.
Ndio.
Chadema ijipange. Kama ikijipanga, ushindi 2015 ni wao. CCM hata wafanye nini, sidhani kama wana nafasi, kwa sababu wananchi wamekushapata elimu ya kutosha na wanaelewa, na wao wana msukumo wa kusema tunahitaji mabadiliko.
Ndio. Umekaa bungeni kwa miongo kama miwili hivi,
Huu ni watatu.
ila hivi karibuni zimetokea hizi siasa za wabunge wenye nidhamu, wabunge watovu wa nidhamu. Unalizungumziaje hili?
Mimi nimekaa bungeni kwa kipindi chote hicho na nimeona. Mimi nadhani lazima tuanze kuwa, tusiwe na mindset. Mwananchi au mbunge wa mwaka wa 2000 sio mbunge wa mwaka wa 2013. Lazima tujifunze kubadilika.
Ndio.
Hizi ndio siasa za wakati huu.
Ndio.
Watu wasidhani kama vijana hawa wa Chadema, hata vijana wa sisi. Manake kitu kimoja ambacho nimeona kama vurugu zilizotokea sasa, watu wanaona ni Chadema. Kule ndani mpaka wa vijana wa CCM walete vurugu.
Ndio.
Lakini ukitizama filamu iliyoletwa na TBC ilifocus pale kwenye Chadema tu, bila kuonyesha ule upande wa CCM walioshabikia, haikuonyesha kabisa, which is wrong.
Ndio.
Kwa hiyo watu wajifunze kwenda na wakati. Na vijana, zamani tulikuwa kuna vijana bungeni. Akili za vijana ni tofauti na wazee. Bunge lilikuwa dominated na wazee. Sasa hivi vijana wanaanza kuja. Lazima wazee waanze kujua vijana wanataka nini.
Ndio.
Sheria na kanuni zinazoendesha bunge vijana wanazijua, zinapovunjwa ni rahisi kuelewa. Zamani hakuna mtu alikuwa anajali hizi.
Ndio.
Unaona tofauti hiyo? Kwa hiyo vijana au hizi sio fujo, ni demokrasia na ndio maendeleo. Ndilo bunge limeshika hamasa, limekuwa zuri. Na huku mbele tutazamie kuwa na zaidi ya haya. Wasione haya. Hii ni mwanzo tu. Hata ngumi zitapigwa kule ndani. Na ndio ustaarabu. Ndilo bunge. Unaponyimwa haki yako binadamu, hivi unataka mtu afanyeje?
Na maana spika anasema muwe na nidhamu, mfuate kanuni.
Lakini wanapovunja wao kanuni, wanapoacha kufuata kanuni, unataka mtu anayejua kanuni imevunjwa hii afanye nini?
Ndio. Ukiangalia chama chako naona kina wazee wachache sana katika ngazi za uongozi na vijana wengi sana, lakini makundi yote mawili yanahitajika katika kuongoza chama. Una ujumbe gani kwa makundi yote mawili, vijana na wazee wa Chadema?
Wote washirikiane, wote tujenge kitu kimoja, chama chetu cha Chadema, tufike tunakotaka, tusianze kufarakana. Vijana wana sehemu yao, contribution yao, na wazee wana contribution yao. Wote tuwe na focus moja. Ushindi 2015 ni lazima.
Sawa sawa, nakushukuru.
Nadhani nimepata ya kutosha.